Mwana wa Daudi unirehemu. Mara Yesu akasimama akasema, muiteni. Watu wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Kama jinsi ambavyo na wewe unayepitia changamoto mbalimbali kama huyu Bartimayo, inawezekana wewe ni kipofu kweli, huna macho, au inawezekana wewe ni kiziwi, au inawezekana wewe ni bubu, au inawezekana wewe una magonjwa sugu katika mwili wako. Kuna tatizo linakusumbua na umesikia habari hizi njema, unatamani Yesu Kristo afanye jambo katika maisha yako, kama vile Bartimayo naye alivyotamani Yesu afanye kitu. Wewe vile vile na tatizo ulilonalo, Yesu anakuita. Kama Yesu alivyosimama akasema, muiteni Bartimayo. Yesu amesimama sebuleni kwako kwa neno hili, anakuita, anakuita utoke kwenye upofu, upofu wa kiroho, upofu wa dhambi, utoke kwenye mateso ya magonjwa, utoke kwenye mateso ya laana, utoke kwenye mateso ya ugumba na kutokuzaa, akutoe kwenye umaskini wako. Yuko tayari akutoe kwenye balaa na mikosi mbalimbali inayokuandama. Yesu Kristo amesimama, anakuita, usichelewe. Maandiko yanasema Bartimayo aliposikia Yesu anamuita, maandiko yanasema akasimama haraka, akatupa vazi lake kando, akamkimbilia Yesu. Alipofika Yesu alifahamu kwamba Bartimayo ni kipofu. Hakuhangaika kumponya macho yake, alimuuliza, wataka nikufanyie?